Mambo vipi familia hiyo, poko fresh kabisa popote ulipo, ni Mwanamboka_255 kwenye mic. Na siku ya leo bwana, nipo na my bro from another mother. Kama sikosei, ndo first time anaonekana kwenye TV yetu hii pendwa ambayo tunasema ni fahari yetu sote. So atajitambulisha kwa majina alafu mambo mengine yatafuata. Bro, mambo vipi?
Kama kawa dawa.
Kama kawa.
Kama dawa.
Mishe vipi?
Kama kawa kabisa.
Ziko poa?
Ziko poa.
Yes, labda kwa majina ukitaga nani vile?
Ndoka Jackson Power. Yaani Power Maunyama aka unyama mwingi.
Okay. Aha.
Brand muhimu.
Yeah.
Ya.
Leo nimekukuta upo somewhere nini, umepaka marangi rangi usoni. Hii mzee, hii imekuwaje kwaje?
Yani po location na brother for my bro.
Okay.
El Wizi Genge aka I got you Sokwe.
Yes.
Bali bana matembo tilocha.
Yeah.
Call me Wiz Genge. It is my big brother.
Okay. Yeah.
Yeah.
Una undugu na Wiz Gang?
Mtoto wa baba, mama, baba mmoja, mama tofauti wote kabisa.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini aha.
Kenga hata uso tunafanana kama tufanani kama tunalingana vile.
Yes.
Yeah.
Lakini before mimi nilikujua kama photographer miaka au tuseme miezi, sijamaanisha kama miaka imepita.
Jamii
Muda mwingi hujapita nilikuona na kamera nini sehemu nyingi sana kutana na wewe unapiga picha. Hizo issues zinaendelea mpaka leo.
hapa kale zipo. Sema kitu kile kiliishi kidogo mimi nilivyokuwa na issue nyingine ni safiri.
Yes.
Niko Dar es Salaam kwenda kuposti mizigo ya watu kule.
Okay.
Nikamwachia mdogo wangu alifanya unyama wa kupiga picha kwa kamera ni ya kwangu ndo tunafanya unyama.
Okay.
Ya unyama kweli upo kabisa. Mimi nipiga picha ndo kazi yangu, mimi sio msanii.
Yes.
La mimi nipiga picha.
Okay.
Yeah.
Lakini muda mwingi sehemu ambayo Follow yupo wewe upo. Kwa hiyo kwa in short tu niseme kuwa wana wengi kitaa wanakuita wewe ni chawa wa Follow. Yuko poa?
Ya mimi sio cha Follow, najua cha Follow anajulikana kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu mimi kipindi Follow nikubali mimi kipindi cha Eborekwa.
Okay.
Eborekwa ni mbwa ambao ulihusiana na ulevi fulani pia. Sasa mimi nakunywa pombe sana. Yani Sebastian ndo mwalimu wangu wa kamera akaniambia akasema eti Power nakupa interview direct mwimbo nikadirect Eborekwa mimi.
Yeah. Okay.
Kadi vyo uendevyo wadogo ndo akanipenda Power wewe ndo Maunyama, akanipa jina Maunyama, pa Maunyama.
Yes.
Ya. Ndio maana mimi yeah.
Labda okay. Kwa upande wa Follow tunaelewa kuna mengi sana unayajua, maana urafiki wenu nini, yani tunasema ni kama undugu sasa hivi.
Kweli sisi ni wandugu kwa sababu kipindi walivyoshuti Uba Kigoma walisaidia sana tu. Kipindi mke wangu alivyochunga mtoto wa pili wanatumia 30,000 full mwenyewe Bugatti ametumia kabisa.
Okay.
Mwanangu mke wako amezaa kipindi sasa tupo, lakini mimi sina chochote kile cha kupa, akanipatia shilingi 30,000. Kwa kweli nishukuru sana na nikipata kabisa.
Yes.
Yeah.
Lakini tunaelewa kuwa in back days, siku za jana jana tu hapa sawa. Nyago alichafua hali ya hewa kwa upande wa True Music pale kupitia status zake za WhatsApp sawa, ambapo wana wengi waliamini kuwa huenda Follow angejibu au angerudisha mashambulizi, lakini hakufanya kitu kama hicho. Alikuwa yupo busy kupromote video ya Ubi. Okay. Labda wewe kama wewe, labda una lipi la kumuongelea hapa, yaani kama nafasi ya Follow nini, una lipi la kumjibu jamaa?
Alichafua yale kupitia nini?
Kwa kudai kuwa Follow sawa, Follow ni shabiki wake, kwa hiyo hawezi akachukua muda mwingi sana kujibizana na shabiki wake.
Mwambie hapo hivi, kipindi alivyochezaga DK alichukulia kama nini? Ndio kitu ambacho nitamwambia Nyago, kwa mimi siwezi kuongea mengi.
Yes. Okay.
Kipindi alivyo perform DK L D D D D DK alifikiria nini? Kwa ndo atafanya hicho kitu. Ina maana Nyago anataka nani afute makosa yake ambayo aliyofanya mbele. Alilewa sana kipindi kile.
Okay.
Kwa akafikiri kipindi cha sherehe ya Follow, kipindi Follow na mwanamke wake kama ni sitofanya kitu kama cha hapana. Tumedogo ni utoto afu umelewa. Umekubali muziki umeushinda, ndio maana wamesema muziki umemshinda anavuna wasichana.
Okay.
Okay.
Mziki umemshinda anavuna wasichana.
Wasichana.
Au sio bwana?
Au si?
Asante sana kwa muda wako.
Jackson Pa.
Asante kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255. Nilikuwa na ndugu yangu wa damu hapa ambaye ni Power Maunyama, au sio bwana? Tunapenda sana alafu tunawatakia siku njema kwa wale ambao wapo mchana, alafu usiku mwema kwa wale ambao wapo usiku. Bye bye.